Mimi nafikiri madalali wa baadhi ya wachezaji wazawa ndio wanaleta hii sintofahamu, kwa sababu wanaona wale ambao wanawasimamia hawapati nafasi
Ah.
Nafasi.
ambayo inawawezesha wao kupata kipato kikubwa ambacho pia na wenyewe wanakipata kupitia kwa wale wachezaji kwa sababu ya performance zao.
Ndio. Ndio.
Unajua Edo, nyakati hizi si kama zile za kina Edward Chumila, Mohamed Hussein Machinga, namna ambavyo walivyokuwa wanacheza, talent ya hali ya juu.
Ya hali ya juu.
Yani unaona hata kuimport mchezaji kutoka nje unaona kwamba ni hasara.
Unaona kwa nini hasa?
Lakini sasa hivi kuna baadhi ya wachezaji yani hawana vile vipaji vikubwa. Kwa hiyo mimi nafikiri hii sintofahamu inaletwa na madalali, na ndio maana hata Rais Wallace Karia amezungumza kwa hali ya kujivunia uwepo wa wachezaji wa kigeni.
Musa Mwakisu amefafanua kwamba mawakala wale madalali wa wachezaji wazawa wao ndio walianza kulipigia kelele hilo.
Labda tuzungumze.
Ehe.
Feitoto, kuna timu yote anashindwa kucheza kuanza Tanzania?
Kwanza Baka.
Hakuna.
Mohamed Hussein.
Hatari. Si watu wamekuja pale wameondoka.
Mohamed Hussein. Sasa uwezo wako.
Uwezo.
Tatizo tunajaribu kuwalinda watu ambao wenyewe hawawezi kujilinda.
Maulid, hatuwezi kusema kwamba tunawatafutia sababu ya wachezaji wetu kucheza ama hatuwezi kuzuia wachezaji kutoka nchi zingine wasije, lakini sisi pia kama Tanzania tunatakiwa mbali na kuwakaribisha au foreigners, sisi kama Tanzania pia tuwatengenezee mazingira ya wachezaji wetu wakiwa toka wadogo kuja kuweza kukabiliana nao wageni.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hatuwezi tu tukasema tutawaletea wageni mpambane nao, hali ya kuwa sisi kama taifa hatujawatengenezea misingi ya wao kuweza kupambana nao. Mfano, ukiangalia wachezaji wengi wa Kitanzania ambao wanaweza kupambana na wachezaji ambao ni foreigners, kuna mahala unawapata, lakini kuna mahala huwezi kuwapata. Mfano, kwenye eneo la mabeki pale utawapata Watanzania wengi sana ambao wanaweza kupambana na hao foreigners. Ndio maana Young Africans wana wachezaji wengi kwenye idara ya ulinzi ambao ni wazawa. Ama ukienda kwenye eneo la kiungo, kuna sifa za viungo wa Kitanzania ambao wanaweza wakapenetrate kwenye hizi timu zetu ambazo zinaweza kuleta maforeigners wa maana. Mfano, ukizungumzia wale viungo ambao ni hard worker, yani maviungo wa kutumia nguvu sana, sio viungo wale ambao wanaweza wakatumia akili sana. Na ndio maana Young Africans tunaenda kumkuta Mudathir Yahya, ni mtu ambaye ana offer energy, ni hard worker sana. Simba wanaye Mzamiru Yassin, naye hivyo hivyo ni mkatakuni. Azam wanaye Sospeter Bajana. Kuna hizo sifa za wachezaji, lakini tujiulize kwa nini kuna position vijana wetu hawatoboi. Mfano eneo la goalkeeping, kwa nini hatutoboi? Kwa nini kwenye eneo la namba 6 hatutoboi? Hatuzalishi namba 6 wazuri ambao wanaweza wakacontrol football game. Nenda Simba, Simba wanaye Ngoma ndio ambaye wanamtegemea. Young Africans wanamtegemea Khalid Aucho. Nenda Azam FC wanaye yule Akaminko. Kunao, kwa nini kwenye hizo nafasi tuna miss? Na hata tunapozungumzia mafanikio ya national team yetu, moja ya kazi ngumu ambazo wanazipata makocha wetu wa national team ni kuwa na kwenye baadhi ya position wanakosa wachezaji ambao wanaweza wakaifanya national team yetu ikaflow kwenye flair nzuri. Yule kocha ambaye alitoka Algeria kwenye eneo la namba 6 alishabadilisha wachezaji wengi sana kutafuta mchezaji ambaye anaweza akaiunganisha safu ya ulinzi na safu ya kiungo, timu ikaenda ikashambulia vizuri. Matokeo yake tukawa tunamlalamikia kwa nini anaiset team defensively na kila mechi inafunga goli moja moja. Na hata ukiangalia national team yetu inaonekana na hilo tatizo, yani kwamba sisi tutazuia tu alafu tutaangalia namna gani ambavyo kwenye counter attack tutafunga goli moja, lakini technically hatujizalishi wachezaji wazuri ambao awareness zao, uwezo wao wa kusoma mchezo ni mzuri.
Sports Arena.